Mzepoko. Wewe. Afu wewe sikiliza kabisa. Yaani usimfuatilie katika maisha yako mbwa wewe. Afu wewe mweupe mchumba tu wewe.
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Taratibu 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 sana taratibu.
Mchawi kaingia.
Makomando. Eh. Labda niwape tu story fupi. Nimetoka hapa nikaenda mpaka kwa Kunambi. Kunambi nimemkuta huyu hapa. Sijui nikamchomoa nikamleta hivi. Nimemtisha, nimempa vitisho, nimempa vitisho. Afu mchumba tu mweupe tu, sijui ulikuwa unamwogopea nini na wewe afu naye bwana na wewe. Wewe nyepe nyepe wewe. Ile ile nilivyomkunja nikamwambia wewe sikiliza, sisi mabedui, yupo katika familia ya mabedui ile, ni wewe usumbui utishi wewe mweupe, mchumba tu. Nikamkamata.
Asa Jafari, ulichokifanya leo kiukweli mimi nakupa 100 ya 100. Kwa sababu naamini kabisa yule jamaa hatonifuatilia tena. Unajua kitu kilicho kinafanya yule mtu anisumbue, alikuwa anajua mimi niko peke yangu. Sasa ulichokifanya leo kimekata mzizi wa fitina.
Nipe zangu.
Yule anifuati tena kaka.
Hapo
Jafari, kwa hiyo umejikuta komando kipenzi umeenda kuanzisha fujo nyumbani kwa watu eh? Eh?
Sasa blaza wewe sisema mwenyewe ile.
Sio huyu nyuki tena.
Kevi.
Sasa mimi nguvu zote nimemaliza kule. Eh? Nguvu zote nimemaliza kule.
Tuondoke. Mambo ya kiwaki. Nguvu zote nimemaliza kula, ulitumwa ukaanzishe fujo.
Sikiliza. Naomba uondoke. Sitaki kukuona hapa. Shetani.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado
Da, mbona matatizo yanaendelea kuwa makubwa kiasi hicho Kunambi?
Ndio hivyo kaka. Yule jamaa ndugu yangu sio mtu wa kawaida. Anaonekana kabisa ni jambazi. Ta jambazi yenyewe la kushika risasi kabisa, bastola, kwenda kwa kwenye majimbo watu na kufanya mauaji. Huyo akanifuata akanitikisa, akanitolea sana namba. Oya, nimekuwa kama mtoto mdogo. Jamaa kwanza ana sauti ya kipoya. Sikufichi ndugu yangu. Oya. Kevi kanitafutia matatizo mimi. Kevi kanitafutia matatizo mimi. Kevi kanitafutia matatizo yule jamaa sijui kamtolea wapi. Yaani boya angetafuta hata huko barabarani. Au tungekutana dukani angenikamata. Kaja pale pale nyumbani. Anakuja kabisa nitie kuna mimi nimetoka mwanangu kanivuta ukutani. Akanambia wewe kazi ya kumfuatilia Kevin nitakupoteza maisha yako. Sitaki masiara ya kijinga jinga si oya. Nikapoa babangu. Nikamwambia sawa, nenda, sina tatizo, simfuatilii tena.
Hebu subiri kwanza, hujaumia?
Sijaumia ndugu yangu, nimejikaza tu, sijaumia kuniumiza. Alijaribu tu kunielekeza ndugu yangu, Kevin anatafutia mimi matatizo.
Ndugu yangu Kunambi, huyu Kevi huyu. Mambo yanapoendelea sasa atakutoa roho. Wallahi hivi mimi nakwambia atakutoa roho. Mimi nachoona sasa kaka, ni bora tuachane na jamaa kabisa, tufanye mambo yetu, tuendelee na maisha yetu, harakati zetu za maisha kama kawaida. Yaani jamaa msahau kabisa kwenye maisha yako. Msahau kama ulishokutana naye, sahau kila kitu.
Kwa maanisha Kevin mwachie Nasra hivi hivi ndugu yangu.
Sasa utafanyaje sasa? Utafanyaje? Unaona maji yashakufika tayari shingoni. Ana sasa kapigana na yule jamaa. Kapigana naye sasa.
Kusema kweli kupigana naye mimi siwezi. Lakini jambo la kumwachia Nasra kwangu mimi ni vigumu sana. Siwezi nikamwachia Nasra hivi hivi Kevin ndugu yangu. Siwezi.
Kama ulishawahi kusikia hadithi ya utamu wa mua uliozamisha meli, ndio hii inayoenda kukutokea wewe sasa hivi. Nakwambia kabisa, utakufa kwa ajili ya utamu wa Nasra. Na huyo Nasra utamwacha, ataendelea kuenjoy life yake.
Kweli eh?
Mimi nakwambia nakupenda. Shauri yako.
Sasa ndugu yangu, acha niende nikajitafakari kwanza. Nione kama naweza kumwacha Nasra au siwezi. Nitakupa jibu.
Haya ndo maneno sasa.
Kesho yangu, kesho,
Kelvin.
kesho, kesho, kesho yangu.
Bado yuko pale. Hem, nenda kazungumze naye aondoke hapa.
Huyo achana naye kaka. Wewe tuenzetu ndani tukalale.
Kelvin, atakaa hapo mpaka saa ngapi?
Yale ni maigizo, akichoka kuigiza ataondoka.
Ah. Nayaonaga kwenye movie tu.
Leo najionea live. Endelea kuenjoy movie yako.
Mpaka majina ya kipanda, umbu atakuwa amening'ata sana.
Mimi nikwambie kitu ndugu yangu, wewe tuingie ndani tukalale.
Lakini ili movie inoge, hebu nenda pale kambembeleze, yani ni enjoy movie vizuri.
Unajua fika hicho kiwezi kutokea. Yaani siwezi kufanya ujinga huo bro. Hasa mimi nikienda pale picha lote litaharibika. Hautoipenda kabisa hiyo movie. Maana nitakachokifanya pale sidhani kama unategemea kuwa nitafanya hicho.
Ni moja ya movie pia.
Achana naye bana, tukalale bana bro.
Nisikilize Kevin. Sijawahi kukuomba jambo lolote lile. Lakini leo fanya kwa ajili yangu. Kaongea na yule binti, sihitaji kumuona pale. Usiingize mbu kwenye neti Kevin. Niko hapa na kuangalia. Tafadhali usinijibu chochote zaidi ya kwenda kuongea naye.
Sawa, nitafanya hivyo.
Niko hapa na kutazama.
Mbona uko hapa mpaka muda huu? Nenda nyumbani, tutaongea kesho. Nifuate kiwandani kwetu.
Kevi, hivi unajua ni kiasi gani mimi naumia? Unajua ni maumivu gani mimi nayopitia? Hivi unahisi hiki ninachokifanya ni maigizo? Kevi, wewe ni mwanaume ninayekupenda sana. Na mimi siko tayari naona ukipotea kwenye maisha yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Muda wote mimi nimekaa hapa kwa sababu yako. Nimekaa hapa muda wote nakusubiri wewe Kevi. Sijaenda nyumbani, nimekaa hapa kama mtumwa. Mimi nimekaa kama mlinzi kwa sababu yako Kevi. Hebu naomba ujaribu kuwa na utu. Mangapi nimefanya kwa ajili yako?
Nasra. Oh, sio Nasra eh? Lisa. Naomba uende, tutazungumza kesho. Nifuate kiwandani. Elewa hilo. Nenda.
Siwezi kuondoka Kevi. Niko hapa kwa ajili yako. Nataka tuondoke wote. Mimi siwezi kwenda mwenyewe.
Nasra, nenda bana.
Mimi siwezi kwenda mwenyewe Kevi. Naomba tuondoke. Kevi, naomba tuondoke.
Niache. Nimekwambia nenda, tutazungumza kesho. Kama na hilo unaona halifai, nitakanseli kila kitu. Naomba uende, tutazungumza kesho. Niko kwa watu, kwa nini unataka kuniharibia?
Lakini
nimekuelewa, nenda, tutazungumza kesho.
Kweli utakuja kesho tutaongea?
Wewe utakuja unanifuata kiwandani, nenda.
Kweli Kevi?
Nenda.
Basi wewe una usiku mwema.
Nenda, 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 nenda kwako pia, nenda.
Kevin.
Viki, vipi?
Kwa nini unaruhusu mwanamke anakushika tena mbele yangu? Tena sio kukushika tu. Angalia mpaka sasa hivi usiku kweli amesimama hapa kwenye mti. Hivi kwa nini unashindwa hata kuangalia hata kama humu ndani kuna mwanamke?
Kwani shida iko wapi hapo?
Uioni shida yoyote?
Shida ni kwamba mimi naumia kwa sababu haiwezekani mwanamke ametoka huko alikotoka afu anakuja na kugusa kabisa na kukumbatia na unakubali kweli Kelvin? Tena mpaka sasa hivi unatoka unaenda kuongea naye.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi yule sio mwanamke wangu. Hatokuja kuwa mwanamke wangu na haiwezekani akaja kuwa mwanamke wangu. Lielewe hilo.
Yaani bado unanidanganya. Unahisi mimi sijasikia chochote mlichokiongea? Hujamwambia kama mtaongea na kesho aje kazini? Sasa hiyo kesho kazini anavyokuja na mimi nakuja. Kelvin, mimi naumia. Yaani kinachonifanya mimi niumie. Kelvin, mimi nakupenda. Na hisia za kimapenzi na wewe. Ndio maana mimi na wivu na wewe Kelvin. Unataka nifanye nini uamini kana nakupenda Kelvin? Ina maana hata hivi vitu vidogo vidogo tunavyovifanya.
Viki, hata mimi nakupenda pia. Ila nakupenda kama dada yangu. Unamwona nyuki yule? Nyuki ninamchukulia kama kaka yangu wa tumbo moja. Mimi kutembea na wewe ni sawasawa na kumdhalilisha nyuki. Haiwezi kutokea.
No, Kelvin, kumbuka mimi na wewe sio tumbo moja. Hakuna kitu kinachoharibika. Kwani ndugu tutaendelea vile vile? Mimi naomba Kelvin, hebu basi jali hata hisia zangu baba wangu.
Hivi unachokiongea unakielewa kweli mwanamke? Kwa nini unataka kuniharibia?
Kwa sababu mimi nakupenda.
Mimi sasa kutembea na wewe ni jambo lisilowezekana. Nikikutazama wewe namuona dada yangu. Elewa hilo tafadhali. Naomba usiniharibie. Naomba usinitafutie matatizo na nyuki. Ili jamani usitaki.
Kevin unaniumiza. Kevin mimi nakupenda kia Mungu tena.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu.
Toka lini mimi na wewe tukazungumza nje? Tuingie ndani tukazungumze.
Samahani, haina haja ya kuingia ndani. Tunaweza tukazungumzia tu hapa nje.
Come on. Nadhani unajua heshima yangu. Na unajua mimi ni nani. Kwa hiyo watu wanapopita hapo na niona, unafikiri wananichukuliaje?
Naelewa James, lakini nilikuwa tu nakuomba nipe nafasi nizungumze na wewe hapa.
Okay, zungumza na kusikiliza.
Samahani kwa lini nitakaloliongea. James, mimi nilikuwa naona tu mahusiano yetu yaishie hapa.
Ah, Nasla. Wewe huna jeuri ya kuachana na mimi. Huna jeuri hiyo. Nadhani mimi unanijua vizuri.
Naelewa James, lakini wewe unaona pesa zako zina thamani kuliko uhai wa mtu. Ndio maana mimi nataka tu tuachane.
Nimekwambia hilo swala haliwezekani. Labda mimi ndio niamue kukuacha wewe, lakini sio wewe uniache mimi. Nadhani unanifahamu. Mimi hata kama nilikupenda vipi, ukinitibua kukuharibia ni dakika sifuri.
Hivi James, vitisho vyako kwangu vitaendelea mpaka lini? Na ndio maana mimi sina amani na haya mahusiano. Kwa sababu hakuna siku ukaongea na mimi kwa amani. Kila muda unaongea na mimi kwa vitisho tu. Sitaki haya mahusiano yako. Naomba yaishie hapa. Kwako unakuwa kama mfungwa, sina amani, sina uhuru juu ya penzi langu.
Unasema huna amani? Kwa hiyo upati huduma kutoka kwangu, si ndio?
James, mwanzoni nilikuwa napokea pesa zako kwa sababu nilikuwa sijui pesa unazipatia wapi. Nilikuwa sijui kama pesa zinatoka kwenye mikono michafu, pesa ambazo sio za kihalali. Kwa sasa hivi nimegundua, na ndio maana sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Naomba uniache.
Nisikilize mwanamke. Tena nisikilize kwa makini sana. Kama unataka maisha yako yawe hatarini, basi thubutu kufanya hicho kitu unachotaka kukifanya. Sijui umenielewa? Labda usubiri mimi nitakapokuchoka wewe ndio utakuwa salama na si vinginevyo.
James, najua kila kitu chako. Najua jinsi unavyopata pesa, najua unapata pesa kwa njia isiyo halali. Na endapo ukiendelea kunifuatilia, nitakuripoti kituo cha polisi.
Ah, polisi? Unazungumzia polisi? Mimi siogopi polisi. Polisi ipo hapa mkononi kwangu. Serikali yote mimi nimeishika mkononi. Kwa hiyo utakuwa unatwanga maji kwenye kinu na kuonea huruma sana.
Sawa, mimi sikutaki. Na endapo ukiendelea kunifuatilia, taarifa zako zote nitaripoti kituo cha polisi. Otherwise ni uwe kabla sijasema.
Kesho, kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Kesho, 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 kesho yangu.